Rais wa Jamhuri ya Kenya, akaweze kutuhutubia. Basi tunamkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari. Wananchi, tunapojitayarisha kumpokea Mheshimiwa Rais, wapi vigelegele kwa Rais? Welcome Your Excellency. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Aya, songa mbele kidogo. Aya, Malaba hamjambo, Malaba hamjambo, Emuria Koliae, Murembe, Yoga Osikere. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Busia, nione watu wa Busia. Ala, Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa, si namna hiyo? Imeshakuwa haijakuwa bwana. Sasa leo mimi nimefika hapa Busia na nimekuja hapa Busia kwa mambo manne ya muhimu. Mnajua mimi nilisimama hapa, ni kweli ama si kweli bwana? Si nilisimama hapa nikiomba kura? Na wakati nilisimama hapa niliwaambia ya kwamba hii Kenya tutaipanga vizuri, si ndio? Tulisema mama mboga atafanya kazi mahali kuna stima, kuna maji, kuna heshima, kuna usafi. Tunaelewana? Leo tatu tunajenga hapa Teso North. Si mnajua kuna soko ya Magoro ama hamuna habari? Mko na habari? Mulipata habari ama muktasari? Hiyo soko ya Magoro si karibu inaisha? Alafu tuko na soko ingine wapi Kaunya? Na tuko na soko ingine imefika 40% kule Angurai. Si namna hiyo? Lakini sasa tumekuja kujenga hapa soko ya mama, ile soko kubwa yenyewe. Sasa hapa leo nimeanzisha soko ingine ya shilingi milioni 350. Ndio vijana wa hapa, vijana muko? Vijana wa hapa, kina mama wa hapa wapate soko mahali mtauza bidhaa zenu. Hapa tutakuwa na soko ya ghorofa mbili. Nyinyi kwani nyinyi mnacheza mnafikiri tunajenga soko hivi hivi? Hapa tunajenga soko kubwa sana. Tunaelewana my friends? Na ni kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha Kenya hii kutoka bottom kwenda up. Wale wamama wote sasa wanauza hapa barabarani. Wanauza jua jua, mvua ikikuja inawapiga, vumbi ndio hiyo, takataka ndio hiyo, si ndio? Lakini sasa hawa mama wote tutawapatia stalls. Tunahitaji wafanyabiashara 1,000 watakuwa na nafasi kwa hii soko. Si namna hiyo? Na tutatengeneza tena parking kubwa hapo.
Mahali wale wanataka kuja kununua mali yenu watapata mahali ya kufanya parking, hawatakuwa wanasongamana barabarani. Tumekubaliana ile soko ya Magoro nitakamilisha ndani ya mwezi moja, tutakuja kupatiana. Ile soko ingine ya Ngurai huko tutarudi kupatiana. Soko tunajenga ingine hapa Amugura. Soko tunajenga ingine kule inaitwa Komodo ama nini, si ndio? Soko ingine tunajenga Lukolis. Soko kubwa tena tunatenga Busia Town na soko zingine nyingi, kwa sababu nilisema ya kwamba ili tuinue wafanyabiashara wa chini, we must build market infrastructure to support our micro and small enterprises ikiungana na kina mama. Tumekubaliana? Mimi nimekuja tena hapa Busia jambo lingine, kwa sababu katika hii program yetu ya affordable housing tuko na hazina maalum ya housing fund ambayo sasa itatusaidia kujenga haya masoko. Hapa hapa Malaba tunaanzisha ujenzi wa manyumba 2,000, 2000 houses hapa Malaba town. Tunaelewana my friends? Na kwa ujenzi wa hiyo nyumba 2,000 tunahitaji vijana 2,500 watakaofanya kazi hapo. Wewe mungwana, kijana wa Malaba, umesikia? Nimesema pale kwa affordable housing tunahitaji vijana ya zaidi ya 2,000. Kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe ni architect, engineer, mtu ya mkono, enda ujipange pale kuna kazi. Ama namna gani? Na hata huyu contractor wa hapa, mimi nishamwambia huyu contractor, wale vijana watakaofanya kazi hapa kama engineers, kama plumbers, kama electricians ni vijana wa hapa Malaba Town. Wafanye kazi hapa, ndio hii Malaba Town iimuke. Tumekwisha kubaliana? Mbali na hizo nyumba tunajenga hapo 2000, hapa Vihiga, hapa Busia. Hapa Busia tunajenga nyumba 10,000 mpya ikiwemo 2000 houses hapa. Na ni kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana. Na tumeweka pesa ya serikali kwa hii Busia County. Tumeweka kupitia hiyo housing fund, tumeweka 18 billion shillings ya kujenga soko, ya kujenga hostels na ya kujenga affordable housing. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Jambo la pili, mimi nimefika hapa vile vile kwa sababu mliniambia kama watu wa Busia ya kwamba tuko na matatizo bado, wananchi wengi hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Mnasema stima haijapatikana makwenu, bado iko giza, bado iko giza. Shetani anawasumbua. Unajua mahali iko giza, shetani anafanya kazi mingi sana. So ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1.300,000, 1.3 billion, na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi akuje hapa aungane na wabunge wa hapa. Huyu Uku Kaunya atuambie ni mahali gani hakuna stima, mahali kijiji bado iko giza, sehemu bado iko giza, tupeleke mataa, tuunganishe stima manyumba ya wananchi, ndio shetani ahame jameni. Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tuunganishe stima ndio tuendelee mbele. Pia mbali na kujenga, nimetoka pale Amukura, tunajenga hostels ya vijana wa pale. Hapa vile vile Chemasiri tunajenga hostels ya vijana ya KMTC na vijana wa TVET pale, kwa sababu hapa Busia tumesema tunajenga hostels ya vijana 6,000 watafanya tutawajengea katika KMTC, TVET na university yetu ya Alupe. Mimi nikitoka hapa naenda university yetu ya Alupe. Pale tunajenga hostels 900 ya wanafunzi wa hapo, kwa sababu tunataka kuinua Alupe iwe ni university ambayo iko na status, ndio watu wa hapa wawe wanakaa kama wananchi wa sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Busia tumeelewana?
Busia tumeelewana? Pia wakati nilisimama hapa niliwaambia mbali na kupanga barabara za Kenya, lazima tupange barabara za hapa Busia. Tunaelewana? Si tulianzisha ile barabara ilitoka Busia ikakuja hapa. Sasa hawa viongozi, gavana wenu, wabunge wenu wameniambia sasa tunataka barabara ya kutoka hapa, si ndio? Kutoka Amagoro kwenda Amukura kwenda Nambale mpaka iungane na Butula. Mnasema hiyo barabara tujenge? Hiyo barabara tujenge kutoka Butula kuja Nambale kuja Amukura kuja Amokoro hapa. Hiyo barabara tayari nimeweka pesa milioni 400 kuanza, na saa hii natafuta contractor. Mimi nitakuja hapa Januari wakati hiyo barabara imeanza. Ala, ama mnatakaje nyinyi watu wa Busia? Si niwatengenezee hiyo barabara? Kuna barabara ingine mimi natengeneza kutoka huko Matayos iende mpaka huko Sisenyi, na ingine kutoka Matayos kwenda mpaka huko Nasewa, na barabara zingine kilomita 92 tumeweka pesa ya serikali hapa Busia, tuhakikishe ya kwamba hii Busia na hata ile barabara ya Chemasiri, wewe barabara ya Chemasiri kuungana na Angurai. Barabara, unajua hii barabara tulitengeneza tukasahau ya kutoka Angurai kwenda Chemasiri. Hiyo barabara pia nimeweka pesa, nitatengeneza hiyo barabara tuunganishe. Emuria Koliae. Tumeelewana? Vile vile muliniambia ya kwamba ili kuondoa hii msongamano ya malori hapa, mulisema tufanye dual carriageway, hii barabara yenu kutoka hapa boda mpaka Kimwanga pale nyuma, tuweke 4 lane badala ya 2 lane, si namna hiyo? Kwa hivyo nimeambia wizara wanatafuta pesa saa hii, wanafanya design. Ikikamilika mimi mwenyewe nitakuja hapa kuanzisha hiyo maneno. Tumeshakubaliana? Lakini ya muhimu zaidi, ile SGR ilianza kutoka Mombasa ikakuja ikakwama Naivasha. Sasa nimesema itoke Naivasha ikuje Malaba. Itoke Naivasha ikuje wapi? Na hiyo kazi mnasikia? Disemba, mtaniona Disemba pale Naivasha nikianzisha hiyo safari ya kuleta hiyo reli ikuje mpaka wapi? Alafu tuunganishe na watu wa Uganda, itembee mzigo yetu iende mpaka Central Africa Republic kupitia Uganda kwenda Rwanda kwenda Burundi mpaka ifike DRC. Ala, ama mnatakaje watu wa Busia? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Mimi nataka pia muangalie runinga. Mwezi wa Novemba ambaye ni mwezi huu, kumbe hata si mwezi kesho, mwezi huu mimi naenda kuanzisha ile barabara. Si mnajua barabara, tunataka barabara kubwa kutoka Nairobi. Si mnajua kwenda Nairobi siku hizi inachukua karibu masaa 10 ama 8 kwa sababu ya msongamano ya magari. Kwanza ukifika hapo Naivasha barabara inakwama. Ukifika Gilgil unalala barabarani. Sasa nimesema tunatoa hiyo barabara tufanye dual carriageway ili kufungua Western Kenya. Hiyo barabara sasa tutatengeneza kutoka Rironi mpaka Mau Summit. Ikifika Mau Summit, branch moja itaenda Kisumu ikuje hapa kwenu. Ingine itapitia Eldoret ikuje hapa Malaba. Nyinyi mko tayari na hiyo maneno ama mko tayari? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hiyo dual carriageway kutoka Nairobi tujenge. Reli mnasema tujenge. Hii ya Kimwanga tujenge. TTI tujenge. Barabara yenu ndogo hizi tujenge. Na soko hapa tujenge. Na tuunganishe stima. Na tupange maendeleo. Ni hivyo ama sivyo bwana? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Ndio mnasikia hiyo kazi yote inafanyika kwa sababu tumesema, na nataka mnisikize ndugu zangu watu wa Busia. Unajua Kenya imesumbuliwa na siasa ya ukabila na chuki na kugawanyana na ubaguzi. Hiyo ndio siasa mbaya inaharibu taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mliona mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu amuweke roho yake mahali pema peponi. Huyo mzee, Si ndio? Tulikubaliana na yeye tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya migawanyiko, tuondoe siasa ya ubaguzi, tutengeneze Kenya moja ya Wakenya wote. Mi nauliza nyinyi watu wa hapa Busia, ndio mkaona tukatengeneza ya serikali ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuunganisha na kujumuisha jamii zote za Kenya bila ya kujali jamii gani ni kubwa, jamii gani ni ndogo, hawa ni wa kabila hii ama ile, hawa ni dini hii ama ile. Sisi wote jameni ni ndugu moja, ndugu wa taifa moja. Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni wa Kenya. Kwa hivyo tuishi pamoja, tupange maendeleo pamoja, tuondoe ukabila, tufukuze chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya isimame iwe moja. Busia mnasemaje jameni, tuungane ama tutengane? Busia mnasema tuungane ama tutengane? Malaba mnasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane sisi wote. Busia hoye! Malaba hoye! Mnasema tuungane jameni? Na ndio mimi niko mstari ya mbele, nimesema kwa mapenzi ya Mungu, nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, nitahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma, hakuna ubaguzi itaendelea taifa letu la Kenya. Wale jamaa wa ukabila wanajaribu kutuambia hawa wako na shares kidogo, hawa wako na shares mingi, hawa hawana shares, sijui hawa hawana hii. Mimi nimesema na tulikubaliana na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba siasa ya shares na ukabila na chuki na ubaguzi na hiyo mambo ya hasira tutafutilia mbali. Kenya ni moja, Wakenya ni wamoja. Busia hoye! Busia hoye! Tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi. Hii soko tujenge tumalize. Masoko ile Ingone yote tujenge tumalize. Tuwaunganishie stima. Tujenge barabara, tujenge mahostels, tuinue uchumi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Na sasa mimi nawauliza, wenye kuchagua MCA ni nani? Si ni nyinyi? Wenye kuchagua mbunge ni nani? Si ni nyinyi? Wenye kuchagua governor ni nani? Na wenye kuchagua mtu agenda hana, mtu taratibu hana, hata akili. Sasa huyo mtu ni wa kushindana na yeye ama ni aje jameni? Tuko pamoja? Kwa hivyo wacha niseme kuzidi hapo, wacha kwa sababu tuko wengi na viongozi hapa. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Busia leo, na siwezi kwenda sana, nitarudi tena. Tuko pamoja? Wacha nimuite gavana wetu Mheshimiwa Paulo Otuoma atusalimie.
Busia oye! Muko na William Samoei Ruto? Si Agwambo alituachia Ruto, na pali Agwambo alituacha sisi tutatoka hapo. Mnasema Ruto tutam, si maendeleo ametuletea? Ametuambia mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima. So Mheshimiwa Rais, sisi hatuna rafiki mwingine wa dhati kuliko wewe. Tutaendelea kukupigia asanti sana, na vile umetushika mkono, na sisi pia tutakushika mkono hapa Busia. Wangapi wanasema tushike William Samoei Ruto mkono?
Mheshimiwa, unajua pia mimi niko na serikali yangu hapa kidogo. Si uache tu ile MCA ya area Ochalu pia asalimie kidogo. Karibu Ochalu.
Malaba hoye! Malaba hoye! Malaba hoye! Eti mnamwambia rais namna gani? Rais namna gani? Gavana wetu namna gani? Oku Kaunya namna gani? Ochalu namna gani? Mheshimiwa Rais, nina ombi moja kwa niaba ya vijana bodaboda na wale vijana hustlers wenzako wamenituma na ripoti yao kwamba baba, waliona kwingine wakipeana pikipiki zaidi ya 500. Hawa vijana wa Malaba wanaomba wewe rais hujapungukiwa, wapatie tu pikipiki 200 na watashukuru. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, umetueleza mambo ya barabara hapa. Kuna daraja moja tu kwa niaba ya community ya Malaba. Watu wetu wakivuka kutoka Mukura wamekufa zaidi ya 20 wakianguka ndani ya maji hapa kwa mto. Hiyo daraja inaitwa Totokakile Bridge. Inaunganisha barabara kutoka Ikapolok, an Outer Ring Road, Ikapoloke Kisegere mpaka Mukura. Your Excellency, tuko na wewe tu tam bila breki. Asanteni sana watu wa Malaba.
Haya, asante sana.
Amesema kuna bridge inaitwa Total Killer ama nini? Eh? Ati Total Killer. Yaani inaua watu. Yaani totally. Hiyo lazima tushughulikie. Kama hii imefika hapo, hiyo lazima nishughulikie. Si namna hiyo? Kwa hivyo nitafuatana na waziri wangu ndio nimueleze. Wacha nimpatie ndugu yangu huku Kaunya atusalimie jameni. Huku Kaunya, simama hapo.
Asante. Emuri akolia. Emuri akolia. Osili diauton papa William Ruto. Emosaidia utokikiasa kan. Abo emosa balas ko bongo na kare tutam. An makanin. Aya. Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa mara ya kwanza umetembelea Teso North. Wakati ule ulikuwa Busia, nilikuomba ukasema utakuja na utafika hapa. Kwa mara ya kwanza tangu ingia tamu umetembelea Teso North officially. Karibu sana hapa Teso North. Bongi dia utoni. Pili, Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa kuletea sisi hii mradi ya soko. Itawezesha kina mama, itawezesha vijana na biashara pia hapa kwa boda ambayo wamekuwa wakiumia chini ya jua na pia mambo ya mvua ikinyesha. Kwa hivyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Nataka pia kukushukuru kwa zile miradi ambayo tayari umeanzisha hapa. Soko mbili ya Ngurai na ile ya Amagoro. Tunashukuru ya kila mmoja milioni 50. Nataka kushukuru pia kwa kupitisha na kufadhili KMTC ujenzi ya 350 hostels. Tunashukuru. Kino mataba kano kwai. Ita sositi osilu. Lazima tumshukuru Rais kwa sababu hizo vitu hazikuji tu. Tena nataka kukushukuru kwa sababu TTI ya Chamasiri, na ninakuomba ukuje ufungue officially. Saa hii iko na wanafunzi 3,500 na umesema utajengea pia hostels huko. Mimi Mheshimiwa Rais, kwa kufupisha tu, nina maombi ambao wao wananchi wa eneo hii na jamii ya Wateso walinipatia kuwa msemaji. Mimi nashukuru wazee. Lakini nataka kusema kama msemaji wao wamenituma, kuna shida ya maji na kuna project mbili ya damu ya Ngololo Na damu ya Boloi Keng'atuny ambayo inagharimu pesa nyingi ingesahihisha kusaidia shida ya maji. Bonge bala soskongin. Mlisema hivyo. Rais, utusaidie kutuharakishia hiyo. Pili, kwa mambo ya barabara tunashukuru yale ambayo tayari umeahidi. Lakini kuna barabara moja ambayo tulikuwa tumependekeza iunganishwe na hiyo inatoka Butula na Mbale mpaka hapa Magoro mpaka Kakapel. Hiyo barabara ni kilomita 7 peke yake kutoka Magoro. Tafadhali Rais, utusaidie hiyo. Ya mwisho, kwa mambo ya barabara, Mheshimiwa Rais, barabara ya Kimaeti mpaka Lwakhakha, ukitufanyia hiyo tumeshukuru. Nataka kusema mwisho, kukuhakikishia kuwa wananchi wa eneo hii, jamii ya eneo hii wako nyuma yako. Tangu baba marehemu alituambia mmekaa chini, mmekubaliana kwa broad-based government. Hata tuko na PS yako wa broad-based government hapa Makoha. Lakini tunaomba rais, ile niliomba wakati ule, hawa viongozi na watu wa Teso wameomba uwapatie appointment, wakuje kama delegation, wakuambie shida zao. Singetaka kuongeza zaidi ya hapo, nataka tu nikubalie kwa sababu kuna vijana ambaye wako serikalini hapa. Niwataje tu ndio wakuje hapa. Tuko na Osia, Bwana Osia yuko hapa, inua mkono. Tuko na wale vijana. Osia, kuja hapa, kuja uonekane. Haya, sasa ngojeni, tuko na Omutia ambaye ni PS Omutia yuko wapi? PS Omutia ndio yule, kwa sababu ya muda. Hii mkutano ni ya rais wetu. Tuko pia na Mama Florence ambaye yuko hapa.
Asante sana.
Nikimalizia Mheshimiwa Rais, nataka tu kuuliza ya mwisho. Ya mwisho. Tungetaka Mheshimiwa Rais utulete karibu katika hii broad based government, kwa sababu kufikia sasa Mheshimiwa Rais, kidogo kuku lazima vifaranga yake wasikie joto, na sisi tunataka kusikia joto ya serikali yako. Kufikia sasa hatuna ofisa yoyote katika ngazi za juu. Hakuna PS katika hii community, hakuna CS katika hii community, hakuna ambassador katika hii community. Juzi juzi tulikuwa na county commissioners 4. Saa hii tuko na 0. Ya mwisho Moding yuko hapa, alirudishwa, ako tu huko, hajawekwa hata kwa ofisi.
Asante sana. Thank you.
Kwa hivyo mimi maombi yangu ni hiyo delegation, tafadhali Rais. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kikiasa bakani yalama.
Ndugu yetu waziri wa mambo ya cooperative na MSME. Kabla waziri ngojea. Niko hapa na mama wetu Catherine Omanyo, jameni, huyu mrembo. Catherine Omanyo ako hapo.
Mimi langu ni kukushukuru. Tumechekwa since baba alikufa, tunaitwa yatima. Na ukikumbuka yatima kwa maendeleo hivi, hata hiyo baridi ilikuwa imetushika, si inaisha? Tumeanza kusikia vizuri vizuri kidogo. Kwa hivyo sisi tutembee na rais kwa sababu hapo ndio baba alituacha. Otherwise juu ya time, na kuna wazito wengine hapa magwiji. Mimi najua vile nitawafikia. Mbarikiwe, Bwana asifiwe.
Haya, waziri wetu Bwana Oparanya atusalimie jameni. Huyo muungana ndiye amenisaidia kupanga mambo ya cooperative mpaka kule kwa Nyota.
Wananchi hamjambo? Malava oye! Malava oye! Mimi mnamjua, mnajua hii jina ya Oparanya ni ya hapa, mnajua hivyo. Hiyo ingine, siku ingine nitaambia rais hiyo jina ya Oparanya inatoka hapa. Mimi nina furaha nyinyi kuja kwa wingi, na mnaona hii kazi yote Rais anafanya. Hii kazi ni yenu. Kama wewe umeketi nyumbani lakini soko linajengwa hapa na wewe utumie ile soko, sasa itakuwa maana gani? Nyinyi wenyewe, hakuna kiongozi ambaye atakuja kwako akupikie chakula kwa nyumba yako, lakini kiongozi paka awe na maono ya kutoa wewe kwa umaskini. Ndio kwa sababu rais ana maono ya kutoa Wakenya katika umaskini. Ndio kwa sababu anajenga hizi masoko, amejenga mabarabara, anajenga mashule ili watoto wetu wasome, wapate kazi, waendeshe maendeleo yao. Hiyo ndio kumaliza umaskini. Na tukiendelea hivyo, hii nchi ya Kenya itaendelea zaidi kama zile nchi ambazo zile ziko Ulaya. Na soko limejengwa hapa. Nataka nyinyi mfanye ile biashara ndogo ndogo, ikifika wakati huo tupangane. Wale hawana pesa, tuna ile Hustler Fund ambayo mimi naangalia hiyo Hustler Fund. Najua wengine walikopa na wanahepa hepa. Mimi tutafika hapo mbele tupangane, si ndio? Tuone ya kwamba hiyo pesa mnalipa namna gani. Lakini wale wako hapa na msii, hata ukilipa 50 kwa siku, hiyo itakusaidia. Na ukiwa ufanye biashara mzuri, ukiwa mtu wa kufanya biashara mzuri, mpaka ulipe madeni. Ndio kuwe a credible business person. Lakini kama unakopa na ulipi, utakuwa unafanya biashara gani? Sisi hapa unaona vile tunatembea. Tumeamua mahali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametuacha, na Raila Odinga ametuacha na Mheshimiwa William Ruto. Si mnaona tunatembea? Si wewe mnajua mimi nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga kwa miaka 13, na yeye ameondoka, na sisi tunapaki mpaka tueleleze yale ambayo alikuwa amekubalia na Mheshimiwa Rais kuleta nchi pamoja sisi wote. Na sisi tukiwa magharibi mwa Kenya tunataka tushikane nyinyi na wale wengine wako upande ule, tuone ya kwamba serikali ya Ruto inaendelea mbele. Hapa mahali mnasema nini? Mnasema nini? Harambee! Harambee!
Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Madividi, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary wetu.
Hey, hawa ni watoto wa Imormor Papa Gites. Imormor Papa, asante sana, nimewasikiza. Mimi nataka tu niseme mambo mawili ya haraka. Jambo la kwanza, ile hotuba Rais wa Jamhuri ya Kenya ametoa kuhusu infrastructure katika eneo hii, muichukue kwa makini sana, kwa sababu jirani yetu Uganda, kwa hesabu ya zile nchi ambazo ni number one ambazo tunafanya nazo trading, Uganda is the largest trading partner wa Kenya. Tunaelewana? Kile ambacho sasa nataka nihimize, ile trading partner, tukiangalia wale jamii wa Kenya ambao wanakaa Busia, wanakaa Pokot, wanakaa Bungoma, wanaenda mpaka kule Turkana, wanafika Migori, zile pesa nyingi ambazo tunatoa kwa trading zinaenda Nairobi. Tunataka kupitia kwa infrastructure zile pesa ya largest trading neighbor zikuje hapa Busia na border counties. Na ndio kwa sababu anaweka investment hapa kwa mambo ya infrastructure. Jambo langu la pili, Mimi nataka niulize Wateso, Emorimor, Papa Giteso, nataka niwaulize, meli mnaita nini kwa Kiteso? Si ni meli? Eh? Ataker. Ataker. Hiyo ndio meli kubwa. Na ile ndogo ile ya mashua ile ya mtongwe inaitwa nini? Akachawa? Hiyo ndogo, eh? Sasa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila wakaunda ile meli kubwa, ile mnaita Ataker. Hiyo hiyo hiyo. Sasa tuko kwa bahari, ndio hayo mawimbi, ndio ule upepo, na kule ndani kuna mamba. Muko na yeye vile tumeungana, vile waliunga na baba. Sasa nyinyi watu wa Emorimor Papa Giteso mumepita mtihani. Asanteni sana, tufanye kazi pamoja. Asante.
Niko hapa na Papa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula awasalimie.
Emuliakoliae Mulembe, tuko na furaha kubwa sana kuwa hapa Malaba. Mheshimiwa Rais, in 1979 when I first came here, Malaba ilikuwa na duka mbili peke yake, duka ya Balu na duka ya Mteso mwingine hapo. Sasa Malaba ni tauni kubwa, Malaba ni mpaka yetu, na muelewe wananchi, mpaka kama hii hata inashinda industry kwa mambo ya biashara. Tuko na jirani yetu hapa, ile biashara inapita hapa yote kwenda mpaka Kongo. Lazima vijana mjitetee kufanya biashara, pesa mfukoni. Na leo tukiwa hapa kuzindua hii soko, tunataka kuwaomba jamii zetu za area hii, ukiwa Msabaot kule Mount Elgon, Mteso, Muluya na zile jamii zote wamekuja hapa kufanya biashara, tuungane, tukue kitu kimoja, tutembee pamoja kisiasa, kijamii, tuunge rais wetu mkono. Wakati tulikuwa hapa, wakati ya campaign, tulikuwa na mirengo mbili, wengine Azimio, wengine Kenya Kwanza. Tukaenda mbele, njia zikakutana. Baba Raila, Rais Ruto wakafanya broad based government. Makale ya mapinzano ikakwisha. Hata huyu Kaunya alikuwa akiona watu wa Kenya Kwanza ana sita sita, lakini siku hizi anaingia kwa ofisi yangu kwa nguvu, akijua hii ni serikali moja. Kwa hivyo tunawaomba sasa, hakuna cha kubahatisha. Baba Raila alisema tuunge Rais Ruto. Rais Ruto alisema tufanye kazi na baba. Baba amekuwa mtu wa kwanza Kenya hii asiye rais kupewa state funeral, heshima ya kubwa sana ambayo amepewa na rais wetu. Hakuna Mkenya mwingine wa kiwango cha baba anaweza kufikia kupata state funeral. Leo tukiwa hapa tunawaomba 2027 tusibahatishe, tusibahatishe, tusibahatishe. Munasemaje? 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 Si nyinyi Wateso ni jirani zangu? Hata mnajua hapo Bungoma katika ward ambayo haina Mteso hata moja, nimepeana msichana Mteso akasimama akapita kura kama MCA.
Kuleta thibitisho kwamba sisi ni kitu moja. Ukiona Mteso umeona rafiki yako, ndugu yangu ukiwa Mluya. Ukiona Mluya umeona rafiki yako, umeona ndugu yako ukiwa Mteso. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Mambo ya kupakuana ikwishe kabisa, tutengeneze mali. Rais ameweka nchi yetu kwa barabara ya kuwa first world country. And we are taxing off. And we will live. And we don't want to leave Teso behind. Tutatembea pamoja. Na mimi kama jirani yenu nitafuela hapa kila wakati. Mnaona hiyo miti ya Grevillea? Si hiyo ni shamba yangu? Nitakuja kujenga kanyumba hapo jioni, mnakuja tunakaa, tunakunywa chai, alafu tunatembea pamoja. Asante sana, Mungu awabariki.
Wamesema tafuta bibi Mteso uweke pia hapo, ndio maneno. Ama namna gani? Si ndio huwa anapiga chai kabisa. Niko na viongozi wengine wengi, niko na Bwana Makoka hapa, PS wangu, mpigeni makofi. Niko na mama huyu Susan Mangeni, PS wangu, mpigeni makofi. Niko hapa na Osia, anafanya kazi kwa ofisi yangu, mpigeni makofi. Niko na baba yetu Amos Wako ambaye alikuwa seneta wetu, Attorney General Emeritus, mpigeni makofi. Niko na mbunge wa Matayos, mpigeni makofi. Niko na mbunge wa Nambale, wakili, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Oyula, mbunge wetu wa Butula, mpigeni makofi. Niko na gavana wetu jameni, gavana simama hapo, sema tu jambo. Gavana wetu wa Bungoma hapa, mnamjua huyu mtu wa kufuela?
Nikisema harambee mnasema two terms. Harambee! Harambee! Ruto! Ruto! Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa sio ati nimepotea ama nimekosa njia. Mimi ni jirani hapa na hata mimi niko na ukoo na Wateso. Kwa hivyo nimekuja kwa makuka zangu na kukushukuru ile kazi umefanya hapa Busia, ile unafanya Bungoma, Vihiga na region hii yote. Na najua kwamba hawa watu wakati ikifika tutasimama na wewe. Mnasikia Kiluya? Mbarebekho likhuwa lilala. Ewe onyala wabona enyama Yesu kundala wenyala khwisia bebe. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Umesikia hiyo maneno kweli? Leo mimi naona ameongea kama.
Malaba, mimi nimefurahi sana. Asanteni sana kutukaribisha hapa. Mimi sitakaa muda, nitarudi hapa mpaka maendeleo ya hapa itimike. Sawa sawa. Asante sana. Vitambulisho. Sikizeni. Ngoja mtu ya redio. Kitambulisho, sikizeni vijana. Kama hauna kitambulisho, ile pesa ilikuwa inalipishwa ndio upatiwe kitambulisho, tumeondoa. Wewe sasa enda chukua kitambulisho, na mtu akijaribu kukuuliza pesa, piga ripoti kwa polisi, mwambie kuna mtu tapeli hapo anataka kunyang'anya pesa. Sawa sawa.